Dubai.
Huyu anamalizia hapo, ana wivu huyu.
Unaumia bana.
Sawa, Dubai.
Ana wivu huyu.
Hakuna timu yoyote ambayo haikupenda kwenda Dubai. Ni hali ya maisha tu.
Wao wanasema timu kubwa inabaki nyumbani.
Hali ya maisha tu. Hali ya maisha.
Timu?
Timu kubwa inabaki nyumbani.
Wewe uliona wapi?
Umesikia wapi?
Wewe uliona wapi?
Umesikia?
Wanasema mkubwa anafanya mazoezi nyumbani.
Kwani wewe uliona
Umesikia?
Baba
wapi?
Rais sasa hivi rais yuko wapi sasa hivi?
akisafiri anaenda nchi ya mbali, mama
Eh?
Rais
anabaki nyumbani.
Anaruka ruka.
yuko wapi sasa hivi?
Rais mama.
Yuko nje kwenye mkutano.
Sawa.
Watoto mko nyumbani.
Na sisi ndugu yetu tunashukuru sana tumerudi hapa, lakini mfumo wa mwalimu tumeuona na timu imekuja hapa, lakini kidogo kama ina uchovu. Uchovu wao uliotumia ule ule, kwa sababu Dubai ni Dubai. Ushindi huo. Hizi ni za ndani. Tuna uchovu lakini Ela ushindi lazima ushindi.
Ushindi lazima.
Ndio kubwa hilo.
Sabu ya Clatous Chota Chama. Mashabiki wanasema inakuwaje mwalimu mtoe mwamba?
Sio shabiki, hata wewe unaniambia. Mpaka wewe unaniambia, wewe shabiki.
Mashabiki wanasema
Hadi wewe unaniambia. Hii sasa nikusaidia sasa. Nakusaidia wewe mwandishi wa habari, nakusaidia na shabiki ambao unaangalia. Hii imekuwa ni kwa watu wengi sana. Sisi tushafungwa Chama akiwa ndani. Kabisa. Hata mechi nyingi tu. Na Chama ni mchezaji wa Simba. Na wachezaji wote wa Simba wana heshima moja. Mishahara yao, heshima zao, ni player moja. Kwa sasa msilete matabaka ya maneno ya ndugu zetu kwa majirani. Sisi hapa kutugawanisha tena. Hapana. Hii ni bifu na mgawanyiko ambao sisi hatutaki. Chama alikuwa mapumziko.
Chama na kocha.
Chama alikuwa mapumziko.
Mapumziko.
Amechelewa kujiunga na mfumo wa mwalimu. Hilo baya.
Zuri.
Kachelewa kujiunga na mfumo wa mwalimu. Mwalimu hajamkataa, kampenda Chama. Na ndio aliongea. Na mali kaanza Chama. Lakini kwa sababu kuona Chama, sababu alichelewa, alikuwa kwenye familia yake. Tusimchoshe Chama. Kuna majukumu mengi ya kitaifa. Sisi ni klabu bingwa bro. Tuna kazi kubwa.
Nawaambie baada ya sabu ilitokea nini?
Baada ya sabu mwana sabu baada ya sabu.
Baada ya sabu, sabu ya Chama.
Wameingia watu, kasi imekuja kama ajabu.
Timu ilitulia. Mwalimu ndo anajua kazi yake.
Kwa ina maana Chama ni shida leo ilikuwa uwanjani.
Tumeshinda bao nyingi tatu. Bao ambazo ndugu yangu ukiambiwa unasema sio bao zile la mtu anachukua mpira anampa Mayele.
Golikipa anambia funga. Unajua kuna ile golikipa amedaka mpira, haya chukua funga.
Kwa hiyo sisi
Funga.
Ile goli unalozungumzia si ni sawa sana alofungwa Manula siku ya leo?
bana Manula alikuwa unga kabisa. Alikuwa unga Manula kabisa. Sababu ile goli hajafunga.
Bado alikuwa na raha za Dubai.
Imepigwa yeye kama kaita masiala. Ule ni unga. Kwamba hamna kunifunga. Kwa hiyo tunataka
Ni uzembe unaweza kusema.
Tanzania wani.
Manula awe makini, aache masiala. Hii ni kazi.